Yes, just landed from London.
Niliweka hata nimeziweka asubuhi.
I'm currently at the JKIA, one of the bathrooms at the international arrival.
Check-in na
Yeah, I'm peeing. I'm just peeing.
Check-in kuna mashine
But if you want to flush, you have to at least go there.
Ya
You shikanisha the wires for you to flush. Like that, for you to flush. Yeah. And this is all the urinals. All the urinals are like this. Yeah. Here, I want to flush, I have to do this. Yes. Yeah. Kijana, we, hebu come. Enda, we enda, enda, acha niongee na wewe. Habari yako?
Yes, mheshimiwa.
Unafanya hapa?
Nafanya.
Kwa nini hii choo na hii ni international arrival? Kwa nini lazima ushikanishe waya ndio maji itoke? Why, what is this nonsense? Why is this? Na serikali inawapatia pesa mingi, ni nini? Kwa nini lazima uflash hivyo? Mzungu wa flash hivyo ndio choo itoe mkojo.
Mheshimiwa, sasa hiyo ni kazi ya department
Who is the head of this department?
Si
Patie namba yake. Ni wale masio wazungu ke. Uko na namba zao?
Kake sina
Hawa ni washenzi. Wanalipwa mshahara bilioni 10. Look at the toilet. You have to shikanisha the wires for you to flush. Angalia hii ukumbavu. Ona. Ati lazima uflash. Na wanakula 10 million salary. Ona. Ati you flush. Alafu wanasema you cannot do this ukiwa serikali. Why? You are paying a lot of money. Taxpayers are paying money. Look at these toilets. You have to shikanisha the wires for you to flush. Sorry, boss. You're from which country?
I get you. Rwanda.
Rwanda.
Yeah.
Just landed. Sorry for the inconvenience, boss.
No, I get it.
I'll address this issue with the government.
You have to.
Yeah.
Yeah.
Huh?
No, you can talk to the
Yeah, wewe kuja hapa. Wewe kuja wewe, Kenya Airways. Kuja hapa, wewe manager. Hii ni ukumbavu gani? Lazima ushikanishe waya, ukikojoa ndio mkojo iende.
Pole sana.
No, not say mzungu atajua pole wapi. This guy is from Rwanda. Eh? Nishakuwa Kigali, you cannot shikanisha ati waya hivi. Look, I want to flush. Kuja hapa wewe. Flush hapa. You are a manager, you are a supervisor. Hebu flush. Hiyo ni nini?
Oh dear.
Ah, wachani ushenzi bana.
Kuna plumbers wanaweza
Plumber gani? This is the second time I'm seeing this. Last time I found a manager here na nika-address na nimekuja kuconfirm kama ametengeneza. Yeah? This is nonsense. Wewe kuja hapa. Ambia manager yako hii ni ushenzi hii. Yeah? Mtakuja kuua wazungu hapa. Are we together?
Yes.
Yeah, address this issue with your manager. Who is the MD? Eh? He cannot be paid 9 million a month and then this is not doing a lot of zero work. Hata Nairobi County huwezi pata choo namna hii, hata ile raia wanatumia huko River Road. Chana ushenzi. Tengeneza ni choo.
Jambo, kampuni ya ndege nambari
Yeah. Tumeelewana hiyo? You tengeneza those toilets.
552 kwenda Kinshasa. Approach 380, mambo ndege kwenda nambari 18.
Yeah.
Asante. Jambo, Kenya Airways flight KQ554 to Kinshasa will request departure this flight. Kindly proceed to gate number 18. Thank you.
Alafu wanajua kunikanyagia ati kuingia VIP huko. VIP MD ananikanyagia, governor usiingie huko. Hadi kunaingia wazungu peke yake. Stupid. Hebu nione ile watu wanakunya. Hebu fungua hii. Yeah, iko sawa. This is good job. Yeah? We give credit where it deserves. This is good job. Hii kwa nini umefunga? Eh? Wazungu 10 wakitaka kuharisha wataingia namna gani kwa choo? Out of order. Why one toilet? Mnaweza kuharibu jina ya Nairobi bwana. Why hii haifanyi?
It's not functional.
Kwa hii hebu fungua flash. Kuna mtu atakufuta kazi. Eh? Muuze Nairobi vizuri internationally. Eh? Hebu flash. What is the problem with this?
It's not like
Haifanyi. Eh?
it's not.
Hakuna mtu atakufuta kazi na ukifutwa kazi chukua namba yangu. Hii watu wanalipwa pesa mingi sana. Chukua namba yangu. Chukua. 0722. Andika namba yangu wewe.
Mtu akiwafuta uniambie 0722 88 66 00. Hii ni international airport bana.
Andika namba.
Sasa wazungu international, this guy from Kigali, Rwanda na wengine, Africans, Kenyans, eh?
6
00. Ukifuta kwa sababu ya nimekuuliza swali umenijibu ni text.
Yes.
Pala leteni mambo yenu hapa.
Yes boss. Kuna shida?
Hii macho lazima ushikanishe waya, angalia. Imenipiga shot.
Imekupiga shock?
Imenipiga shot, nimekojoa. After kumaliza kojoa, hati napiga hivi I press, hati nikashikanisha hivi.
Ndio ikapata.
Unaona? Hati lazima ushikanishe hivi.
Mheshimiwa, funga zipu.
Ndio flash.
Nifunge zipo ndafunga eh. Ikafla ikakataa kwanza kushikanisha hivi ikanichapa shot.
Tuko na watu wenye
We,
Hapana,
wanauliza hizi.
mbona hamraise issue?
mnalipa wazungu hata waangalia these are Kenyans.
Unajua hii kuna checklist yetu.
Hata Waafrika wa Kenya lazima waboreshe waya. Mtu ajua atakuja kufa hapa.
Wako na checklist inafaa.
Bana bana, acheni hiyo mambo ya ushenzi bana. Wanadanganya rais hapa ndio kila siku. Hata hiyo wanawake mwanamke akikojoa lazima apress waya.
Umevuta zipu juu.
Nitafuta zipo haina shida. Karibu hata kitu yangu ipigwe shota hapo. Mashini yangu sasa ninge yeah.
Ai. Eh?
Huyu mzungu leo huyu. Ah, sawa, mrekebishe. Mrekebishe, hakuna shida.
Hiyo
But this is the third time nimekuja nimeona iko shida.
same same one.
Yeah, same same.
I think
This is the second month now. Rekebisheni hiyo bana. Achani kuharibu jina ya rais.
iko jamaa ashughuliki.
Bana poa pesa bana.